Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tunaendelea na the square root of a plus radical b, yaani kutafuta square root ya namba ambayo ipo kwenye mfumo huo au expression. So in this tutorial tutafanya mifano miwili ya nyongeza. Hiyo unayoiona hapo mbele ni example 1. Now let us solve example 1. So we want to find the square root of a plus b jumlisha radical of 2ab plus b squared. Kwa hiyo tunatafuta square root ya huyu wote. So tulisema tuna let, ili kusolve haya maswali, tuna let kwamba square root ni ya huyu wote ni sasa nachukua square root of x plus square root of y. Same in the previous tutorial, plus or minus. So after here now I can just square both sides. Kwa nita square huyu wa upande wa huku. So I'm going to square this one and then I'm also going to square huyu wa upande wa huku. So you can see here nikisquare huku square root anaondoka and then huku nitabaki na nini? Kwa hiyo nitabaki na huku square root akishaondoka itakuwa ni a plus b jumlisha the square root of 2ab plus b squared ni sawa sawa na hapa tutakuwa tuna x plus 2 the square root of xy plus y. So upande huu wa kulia sasa nikiuarrange vizuri utakuwa ni a plus b jumlisha the square root of 2ab plus b squared ni sawa sawa na x plus y jumlisha 2 the square root of xy. So you can see tulisema unazicompare a plus b, maana yake nitacompare na huyu x plus y na huyu mwenye under root 2ab plus b squared, yeye atakuwa sasa na nini? Huyu hapa 2 hivi square root of xy. So nita square both side equation ya pili. So square root hapa ataondoka, nitabaki na 2ab plus b squared sasa na 2 square ni 4, alafu na hii square root itaondoka, kwa hiyo itakuwa ni xy. Kwa hiyo nina equation mbili, ya kwanza ni hii a plus b sasa na x plus y, alafu ya pili ni hii 2ab plus b squared ni sasa na 4xy. So nitazisolve hizo equation mbili simultaneously. Kwa hiyo nina a plus b ni sasa na x plus y, and then nina hiyo nyingine inaitwa 2ab plus b squared ni sawa na nini? Ni sawa na 4xy. So I'm going to solve these two simultaneous equations. I'm going to solve for x. So I'm going to solve for x and y. So ukiconsider hiyo equation ya kwanza, if I make y the subject, y sasa na a plus b minus x. So I'm going to use substitution method. Eh? So hii y nitaipachika kwenye equation ya pili, kwa hiyo nitakuwa na 2ab plus b squared ni sawa na 4x times y yangu ndo hii sasa, a plus b minus x. So panua hiyo itakuwa ni 2ab plus b squared ni sawa na 4 times a plus b x minus 4x squared. So hawa wote walete kulia, tutakuwa tuna 4x squared minus 4 times a plus b x plus we're going to have 2ab plus b squared sasa na 0. So we have a quadratic equation now hapa. So hii quadratic equation now tutasolve for x. Let me write in a fresh page. Our quadratic equation ni 4x squared minus 4 So it's a plus bx jumlisha 2ab plus b squared sawa na 0. So now from general formula, hii tunaita general formula. Inasemaje general formula? Inasema x ni sawa na negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac over 2a. Hii ndio general formula, eh? So x yetu hapo, b yetu ni huyu sasa manake. Kwa sababu hii general formula inatokana na hii quadratic ax square plus bx plus c sawa na 0. Kwa hiyo b yetu sisi hapa ni huyu negative 4a plus b. So hapa sasa amesema ni negative b, negative na negative positive, kwa hapa ni 4 times a plus b plus or minus b squared, manake ni 4 negative 4a plus b squared minus 4 times a, a tena ni 4 times c, c ndio yule kule 2ab plus b squared. A ni huyu 4, alafu c ni huyu. So over 2 times a. So nita square hapa ndani, nitapataje? So nikisquare ndani huku itakuwa ni 4, so we have a plus b plus or minus the square root of, so negative 4 square ni 16, a plus b square ni a squared plus 2ab jumlisha b squared minus 16 tena 2ab plus b squared. Hii 4 times 4 ni 16 manake, so square root over nini? Over 8. So ukisquare hii negative 4 unapata 16, ukisquare a plus b unapata hii, then 4 times 4 ni 16. So hii itakuwa ni x sawa na 4a plus b plus or minus, so hapo tutakuwa tuna 16a squared jumlisha 32ab jumlisha 16b squared minus 32ab minus 16b squared. Yani 16 nimeingiza ndani, eh. Kwa hiyo negative 16 times 2ab ni negative 32ab na negative 16 times b squared ni negative 16b squared. So this over 8. So huyu na huyu anakufa, huyu na huyu anakufa. So hapa ndani tutabaki tu na x ni sawa na 4 a plus b plus or minus, I mean 4 times a plus b plus or minus, huko ndani tutabaki na 16a squared square root yake over 8. So square root ya 16a squared ni ngapi? Ni 4a, kwa sababu square root ya 16 ni 4 na square root ya a square ni a. So x tumesema itakuwa sawa na 4. So we have a plus b plus or minus the square root of 16a squared is 4a over 8. Kwa hiyo x itakuwa sawa na 4a plus 4b, yes, plus or minus 4a over 8. Kwa hiyo x na majibu mawili, la kwanza ni 4a plus 4b plus 4a over 8, or kwa sababu nasema plus or minus, x itakuwa sawa na 4a plus 4b minus 4a over 8. Hapa huyu na huyu anaondoka. So kwa huku nitabaki na nini? Kwa huku nitabaki na 4a plus 4a ni 8a plus 4b over 8. Alafu kwa huku nitabaki na 4b over 8. Kwa hiyo x itakuwa ni sawa na 8a plus 4b over 8 or x itakuwa ni sawa na nini? 4b over 8. Kwa hiyo hapa naweza nikitoa nje 8 nitabaki na a plus 1 over 2b over 8, wakati hapa by 4 1 by 4 2, hapa nabaki na 1 over 2 b. So 8 na 8 wanaondoka. So majibu yangu you can see x ni sawa na a plus 1 over 2b or x ni sawa na nini? 1 over 2b. So these are the values of x. Remember nilikuwa na solve ile simultaneous equation hii a plus b sawa na x plus y and then 2ab plus b squared ni sawa na 4xy. Hii ndio nilikuwa na solve hii. So nishapata x ni sawa na a plus 1 over 2b or X ni sawa na nini? 1 over 2b. But remember tusema y ni sawa na a plus b minus x. So kwa kesi yangu ya kwanza hapa y itakuwa ni sawa na a plus b minus a plus 1 over 2b. Kwa hiyo y itakuwa ni sawa tu na a plus b minus a minus 1 over 2b. So you can see a and a goes, b minus half b, y itakuwa ni half b. Kwa hiyo hapa y ni half b or, afu kwa kesi yangu ya pili manake y itakuwa ni sawa na a plus b minus x ni 1 over 2b, b minus 1 over 2b ni 1 over 2b. Kwa hiyo ni a plus 1 over 2b. Kwa hiyo or y ni sawa na a plus 1 over 2b. So nikisha solve huyu simultaneous kama nilivyosema, value za x na y ndo hizi hapa. Kwa hiyo remember now the question. The question ilikuwa utafute square root ya a plus b jumlisha hivi, sipendi kusema square root mara mbili. So tukaleti hii sasa na plus or minus square root of x jumlisha square root of y, si ndio? Lakini x tumepata ni a plus half b, alafu y tumepata ni half b, or x tumepata ni half b, alafu y tumepata ni a plus half b. Kwa hiyo kumbe sasa square root ya huyu mwamba 2ab plus b squared ni sawa na plus or minus the square root of x, manake ni a plus half b jumlisha y ni nini? Half b, the square root of y. Or hii sasa ni kwa hapa, or the square root sasa ya swali letu ni sawasawa na plus or minus x inakuwa ni half b sasa, alafu y ndio inakuwa ni a plus half b. Hii hapa. So square root ya huyu ni either huyu au huyu, lakini chunguza kwa makini, huyu na huyu ni kitu hicho hicho eh. Kwa hiyo jibu letu sasa finally tunaweza tuka conclude the square root of a plus b jumlisha 2ab plus b squared, square root yake ni sawa na plus or minus the square root of a plus half b jumlisha the square root of half b. So this is the final answer. Kwa hiyo ukitafuta square root ya huyu unapata hivyo. And this is example 1. Let us now see example 2. So hii ni example 2, anasema find a and b, eh? Find the rational numbers a and b. Kama umepewa hii. So tumepewa 3 plus radical 2 ni sawa na a plus b radical 2 times 6 minus radical 2 squared. Anasema find a and b. So how am I going to find a and b now? So hii itakuwa ni sawa na 3 plus radical 2 ni sawa na a plus b radical 2. So hapa 6 square ni 36 minus 12 radical 2 plus 2. There. So tuingize hizi ndani, itakuwaje nao? So tumefika mpaka hapa, tumesema 3 plus radical 2 ni sawa na a plus b radical 2 times 36 minus 12 radical 2 plus 2. So tuingize ndani. So tutaanza kwanza kuingiza a, kwa tutakuwa tuna 36a minus 12 radical 2a plus 2a. And then ukiingiza hii b radical 2 utapata nini? Plus 36 radical 2b. So radical 2 times radical 2 ni 2, 2 times 12 ni 24 minus 24b and then plus 2 radical 2b. So hii ni 3 plus radical 2 itakuwa sawa na 38a, yani ikichukua 36 plus 2a and then minus 24b, and then huyu ni minus 12 radical 2a, and then tuna huyu 36 radical 2 jumlisha 2 radical 2 itakuwa ni 38 radical 2b. So tuipange vizuri, itakuwa ni 3 plus radical 2 ni sawa na 38a minus 24b. So hapa itakuwa ni plus 38b minus 12a, afu nje ni radical 2. So now I can compare, huyu atakuwa sana 3, alafu huyu atakuwa sana na huyu. So let's write them now. Kwa hiyo tukicompare pale tutaona 38a minus 24b ni sawa na 3, alafu tumeona 38b minus 12a times radical 2 ni sawa na radical 2. So hiyo unaweza ukadivide tu na radical 2 na huko na radical 2, hapo tabaki na 1. So kumbe tuna hii simultaneous 38a minus 24b ni sawa na 3 na 38b minus 12a. Tuiandike hivi sasa, I mean negative 12a plus 38b ni sawa na 1. So we're going to solve this simultaneous equation and obtain the values of a and b. So tuna 38a minus 24b ni sawa na 3 na negative 12a plus 38b ni sawa na 1. So what am I going to do now? I'm going to use elimination method. Kwa hiyo equation ya kwanza nita times na 12, afu ya pili nita times na 38. 12 mara 38 nitapata 456a minus 24 times 12 ni 288b, 12 times 3 ni 36. So 13 times huyu ni negative 456a plus 38 times 38 ni 1444b sasa na 38. So if I add these two equation, huyu anaondoka 288 negative 288 plus 1444, jibu hapo ni 1156b sasa na 36 plus 38 is just 74. So I'm going to divide here by 100, 1156 na huku 1156. Kwa hiyo b sasa ni sawa na 74 over 1156. So divide by 2 hapa napata 37, divide by 2 hapa napata 578. Kwa hiyo kumbe b ni sawa na 37 over 578. Huyu ni b, bado a nimepata by elimination. So zamu ya a na yenyewe nitafanya elimination. Kwa hiyo b nishapata ni 37 over 578. So equation yangu ni hii 38a minus 24b sawa na 3 na negative 12a plus 38b ni sawa na 1. So this time na eliminate b, kwa hiyo huku juu nitazidisha na 38, huku chini na 24. 38 mara 38 ni 1444a. 38 zidisha kwa 24 ni 912b. 38 zidisha kwa 3 ni 114. 24 zidisha kwa 12 ni negative, zidisha kwa negative 12 manake negative 288a plus 912b sasa na 24. So I'm gonna add, they go here, I'm going to get ile ile 1956a And then here I'm going to get 138. So divide by huyu and by huyu, divide by 2 hapa unapata ni 69, divide by 2 hapa unapata 578. Kwa hiyo a yenyewe itakuwa ni 69 over 578. So swali letu lilikuwaje? Swali letu lilikuwa ni hii 3 plus radical 2 ni sawasawa na a plus b radical 2 times 6 minus radical 2 squared. Find a na b. So a tumepata ni 69 over 578 and b tumepata ni nini? 37 over 578. Let me say see you in the next tutorial.